Hawana ubaguzi, wametukuta na sisi tunaishi vizuri kwa amani.
Moja kwa moja ni kutoka katikati kabisa ya kijiji hiki cha Msomera, kijiji kipya na kijiji ambacho ndicho kinatumika kama eneo la makazi mapya ya wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, ambao kwa hiari yao wenyewe waliamua kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika eneo lile na kuja hapa wilayani Handeni mkoani Tanga. Hapa panaitwa center au mapokezi. Miezi michache iliyopita, miongoni mwa watu waliofika hapa kwa mara ya kwanza kwanza kabisa ni mimi mwenyewe. Palikuwa ni msitu mnene, lakini kwa sasa ukipatizama ni maduka na shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiendelea hapa, na kwa bahati nzuri tunakutana na wenyeji ambao wako hapa wakiitazama hii kama fursa, na wacha tuwasikie wanasema kitu gani.
Hapa tunashukuru sasa hivi fursa ndo zimekuja baada ya ndugu zetu kutoka Ngorongoro walivyokuja, ndio wakiletwa wanatupa fursa za kuwajengea jengea nyumba.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao walifika hapa wakati panaanza kabisa, palikuwa hapana maisha. Sasa hizi pakoje? Hebu mwambie Mtanzania ambaye hajawahi kufika hapa, panafanana fananaje?
Kwa kweli tunashukuru sasa hivi maisha yamekuwa mazuri, maana wenzetu wamekuja wengi, umekuwa mji. Sasa hivi ujumla ni mji mkubwa, tunapeana fursa nyingi kutoka kwa wenzetu na sisi wenyewe tunajikimu kidogo kimaisha.
Sasa hivi Msomera imepanda chati kupita maelezo, kwa sababu sasa hivi kwa ajira tu zinasumbua. Sasa hivi ajira ni kila sehemu, hazina shida, yani popote utakapoingia kama kawaida.
Kama vijana tumeona fursa nyingi, tukaona tuhakikishe kwamba tunaitumia hii fursa kutoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa tunaitumia hii fursa vizuri kwa ajili hizi magari ni kwa ajili ya kusafirisha watu kwenda Handeni na kurudi, na pia inatusaidia kwa ajili sisi vijana tutumie hii fursa kuitumikia nchi.
Ni makubwa sana ya biashara.
Kwa nini unasema hivyo?
Kulingana na wingi wa watu jinsi wanavyokuja kila siku.
Unampelekea message gani Mama Samia ambaye yeye ndio muasisi wa jambo hili?
Mimi nampongeza tu sana Mama Samia, aendelee, Mungu aendelee kumjalia tu hapa nani watu waendelee kuja kwa wingi. Na sisi tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kuja.
Kwa nini mnahamasisha?
Huku kuzuri. Kuzuri sana huku.
Na tayari mmeshajiajiri.
Sana. Kama hivi sasa hivi tunamiliki magari, wengine wanamiliki pikipiki.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.